Ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Subscribe hapo chini, lakini pia kuna alama ya kengele hapo nafanya ngenye ili mambo yaweze kwenda sawa.
Hakuna asiyependa kuwa maarufu, wallahi nakwambia.
Watu wanakwambia vijana wengi wanajifananisha na mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa nini hawajitokezi kujifananisha na Alikiba, Harmonize, Konde Boy, Rayvanny, Vanny Boy? Kwa nini wanakimbilia kwa Diamond Platnumz?
Kwanza ukisema Konde Boy washajifananisha kibao mpaka mimi yule Harmonize kanitafuta kanilipa hela nikamuongezea kiki. Hivyo sasa kwa Watanzania wasiojua kwamba mimi nisimjue Diamond niende kukutana na Harmonize, hiyo kitu haipo. Mimi nilishika mkwanja, kaunti yangu ikasoma. Hakunilipa hela nyingi lakini nilisoma tena ikawa kiki moja na ikabutuka. Tofauti na walivyokuwa wanaitaka wenyewe, walitaka tukae tunalambana kila muda mitandaoni tunalambana, nikamwambia wewe mimi nawapa kiki moja. Unapigwa na ita trend. Ikaenda kwa Harmonize washajifanya, kuna Hamo Rapa, Hamo Senti, Hamo Junior. Wengi tu wamejifananisha naye, umeona? Kwa hivyo sema tu ndo vile hawatrendishi. Mtu ukishajifananisha naye kuja akukubali akuite, unaona yule alijifananisha na Wema alifika wapi? Kimya. Sababu Wema hakumuita akakutana naye. Hivyo wanakujaga wengi tu wanapotea hivyo. Alikiba wenyewe washakuja. Washakuja tu wengi, Alikiba akajifananisha naye. Sema muda mwingine mnawazimia data. Hivyo yani. Pacha Mondi mwenyewe unafikiri alianza leo? Nitafute siku nyingine nitakupa habari.
Ile siku ya kwanza Pacha Mondi alivyokuwa approach, alikuja kwa njia zipi? Sababu watazamaji wangependa kufahamu siku ya kwanza kabisa ambayo Pacha Diamond Platnumz alivyokuwa approach alikuja kwa njia zipi? Watazamaji wako pale wangependa kufahamu kwa sababu wengi wanapenda kufahamu Pacha Mondi ana bang na mrembo aina gani?
Kwanza mimi hajani approach. Tuanzie hapo. Una uhakika gani? Huenda mimi ndo ni approach. Kwanza sio mwanaume wangu. Tuendelee na swali nyingine bana.
Unakwepa mic pale, watazamaji wanaona bwana.
Kwani una maswali mengine bana yamekuishia? Sema ninyanyuke mimi niondoke.
Kama unakwepa swali hivi kwa sababu kuna clip, kwa sababu kuna
Sikwepi swali, sipo interview imekuwa nyingi, maneno yameniishia wewe bana.
sababu
PTV ni nini tunasumbuana?
kuna clip ambayo imesambaa mitandaoni ikikuonesha wewe binti Kigoma na Pacha Mondi mnaonekana mpo kwenye mahaba mazito. Sasa watazamaji wangependa kufahamu ile clip labda ulianzia wapi?
Wewe kaka, we mahaba, una uhakika yale ni mahaba? Una uhakika yale ni mahaba?
Kwa sababu ni clip inaonyesha kabisa.
Mimi naweza nikapiga picha na wewe nikaongea na wewe. Hivi yale ni mahaba? Jamani watu, hivi kweli yale ni mahaba? Sema ukweli kutoka moyoni, yale unayoona kama mahaba.
Bwana mtazamaji, comment yako hapo chini ni muhimu sana. Kama uliona ile clip ambayo ina trend ikimuonesha Pacha Mondi na binti Kigoma akiwa kwenye mahaba mazito, yale ilikuwa ni mahaba ama tu ilikuwa ni clip ambayo kama comedy hivi?
Mimi siongei bana, shani haribia Mondi.
Ilikuwa kwaje mpaka ukakutana na Pacha Mondi mkaanza kupiga ile clip?
Bwana kamtafute Pacha Mondi muulize, sababu shani haribia siku sitaki.
Mlikutana maeneo gani?
Una force bana, una force, mwisho wa siku una force.
Ile clip inaonyesha kabisa kwamba kuna mahusiano yanaendelea.
Clip hiyo mahusiano wapi? Wewe mwenyewe naweza nikakushika hapa acha basi niache na mimi sitaki.
Acha mambo.
Kwenda natoka.
Bwana, tumeona sasa hivi Pacha Mondi amesha pata ulinzi sasa, mabouncer nini anaingia nao sehemu mbalimbali Mlimani City mpaka mtaani akipita mabouncer anakuwa nao. Watu wanakuambia Pacha Mondi kama anawai hivi anaenda kwa kasi hii kasi, anaenda kwa kasi sana. Hii vipi unaizungumziaje?
Huu uchumi wakati natakia uende kasi. Yale ni maisha yake ambayo anaamua kuyatengeneza. Hakuna anayemuomba hata mia mbovu ya kula. Hakuna anayemuomba hata mia mbovu ya kuwalipa au mabouncer. Yeah, mwache afanye hivyo, yani kila mtu aishi maisha yake. Kuna neno moja kwenye Biblia inasema waache watu wa Mungu waishi, yani waishi maisha yao. Usitake wewe aishi wewe unavyotaka. Yani hivyo yani. Yani kwa mfano mtu unilazimishe mimi niishi unavyotaka. Yani unanipa kula mjini hapa. Unaninunulia maji ya kunywa wewe hapa mjini mpaka yani kuna watu yani wamwache aishi anavyotaka.
Watu
Mwenyewe akiona amefeli hapa na feli ataacha. Akitaka hata mabouncer 10. Mimi mwenyewe natafuta mabouncer sasa hivi jamani. Mabouncer natafuta mabouncer hao wanne. Hivyo yani.
wanakuambia Pacha Mondi kama anazingua hivi kubeba majitu mambavu kama yale, anataka kufuata nyayo za Diamond. Watu wanakuambia utaumia. Diamond ni msanii mwenye uwezo mkubwa sana, na wewe Pacha Mondi huna lolote, umewahi sana kutafuta mabouncer, unawalipa nini? Hii vipi?
Kwani hao wanaosema Pacha Mondi eti kwamba yuko chini sana sijui wanamjua, anakaa kwao ni wake zao, amewaoa. Kwamba anakaa nao mke ndo akiwa ameolewa anajua Mume wangu hivi, anavaa boxer ya hivi, anabadilisha ya hivi, boxer yake inachawa, ina kunguni na sisimizi, ndo anajua. Haya, hao wanajulia wapi kwamba Pacha Mondi hawezi kumlipa mtu? Sawa. Kuna watu mimi wananiambia, we binti Kigoma, huna lolote, rudi tu kijijini ukalime, rudi Kigoma wananijua. Kwa mimi naishi maisha ninayotaka. Binti Kigoma uza sijui nini nini, nunua nguo. Kila siku tunakuona nguo zile zile, mimi ndo nataka. Sawa, mimi naangalia ndoto zangu, nitimize kwanza ndoto zangu. Mimi na uwezo wa kulala njaa. Na akaunti yangu nimeweka hela benki, lakini na kitu nimekipangilia mimi, hii hela nitakiwa ifikie nifanye kitu fulani. Nikalala njaa, mimi nishawahi kulala nje wiki nzima. Sawa, nimetolewa vitu nje. Wanaojua historia yangu hapo nyuma. Sawa? Nilitolewa vitu nje nikamaliza wiki nzima na akaunti benki ninayo. Ni hela ipo ambayo nilikuwa nimewekeza ifika hata milioni 4 nifanye movie yangu. Nimekaa pale nje karibia wiki nzima. Sawa, vitu vyangu viko nje. Nikaenda benki, nikaenda na ile kadi nataka nitoe hela. Yaani nimevurugwa ile hela sitaki kuitoa hata mia mbovu, ila nina pesa nategemea nitaipata, nitalipa. Umeona? Ile kadi nilivyoweka naingiza namba ya siri. Nimechanganyikiwa, nikaingiza namba ya siri sio kile kikadi kikamezwa. Nikasema asante Mungu, nikaondoka. Nimeondoka siku ya pili, siku ya kwanza siku hiyo nikarekodi clip, nikaongea ongea hasira zangu, kumbe kweli nimevurugwa.
Sasa tuachane na hayo.
Sasa watu wakajua, ngoja kwanza. Nilipata pesa mwisho wa siku. Sawa. Nikalipa na ile hela yangu iko pale pale. Kwa hiyo usimlazimishe mtu aishi unavyotaka wewe. Nikae nabadilisha nguo, nikae nabinua kiuno. Kuna mambo mengi nimeyafanya kwa miaka hii mingapi ningeyafanya.
Wanakuambia Pacha Mondi anaenda kwa kasi sana, atapotea na la sivyo atarudi kijijini kule Kigoma Ujiji na kuendelea kulima mazao kule.
Kwa sababu gani? Sana kazi yake.
Wanaambia anaenda kwa kasi sana kujifananisha na Diamond Platnumz.
Ndio, kwani dhambi ni dhambi? Ni dhambi? Ataacha pale, lakini hata Diamond ampeleke polisi tu kumfunga. Kuna watu wanasema Diamond akiona hivi atamshtaki, atamfunga. Atamfunga kwa lipi? Yeye ndo kamuumba. Eh? Watu wenyewe watasema kweli asilimia ngapi anafanana na Diamond. Hivyo.
Nilipozungumza na Pacha Mondi aliniambia kwamba mpaka mama yake mzazi huwa mnamsumbua sana kwamba mama mtafutie baba yake huyu mtoto, kufanana na Mondi kumezidi sana.
Hayo mengine ya mama yake siwezi kumuongelea bana.
Anakwambia alienda pale Shinyanga, alivyofika tu pale Shinyanga stendi, watu wanakwambia Mondi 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 Mondi. Da! Binti Kigoma kamtafuta kapiga naye picha.
Ya.
Mambo ni mazito hapa.
Mambo ni moto. Mimi sikumtafuta. Mimi ngoja kwanza tuache. Tuendelee na mambo mengine kama ni hivyo, hivyo yani ipo siku
Bwana, kwa kumalizia malizia, labda mimi ningependa mpe neno moja Pacha Mondi kama na Diamond Platnumz, na ungependa kumpa neno moja, mpe neno moja. Karibu sana Binti Kigoma bwana, mpe neno moja Pacha Mondi.
Hey, Pacha Mondi.
Nakupenda.
Aka simpendi.
Sio bwana, comment yako hapo chini ni muhimu sana. Lakini pia subscribe hapo chini, lakini pia kuna alama ya kengele hapo nafanya ngenye ili mambo yaweze kwenda sawa. Binti Kigoma shukrani sana kwa time yako bwana. Tumezungumza mambo mengi sana. Au kuna jipya? One love.